Bwana, siku ya jana kulikuwa kuna mechi kubwa sana ya Arsenal dhidi ya Sporting CP katika michuano ya Europa League ambapo Arsenal iliweza kutolewa. Sasa Salam, meneja wa Diamond Platnumz na WCB kwa ujumla, huyu ambaye amekuwa akifanya biashara zake pia ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha akiwa na Samuel Eto'o na ameandika "Once upon a time Arsenal", akaweka emoji ya kulia. So inaonyesha ni hakufurahishwa na matokeo ya Arsenal kutolewa kwenye Europa League siku ya jana. Sasa katika picha hiyo aliyoposti hapo akiwa na Samuel Eto'o, mchezaji wa zamani wa Arsenal, lakini pia kwa kuna makombe makombe hapo na nini. Of course huyu wa kuitwa Salam bwana aliweza kupost hiyo picha na watu mbalimbali wakaja comment, miongoni mwao ni pamoja na Mwijaku. Sasa Mwijaku alikuja kucomment kwamba unakubali vipi kukumbatiwa namna hivi na mwanaume mwenzio, na unajua dunia ipo katika taharuki kubwa na hizi mambo, tafadhali ifute hii picha kaka, at Salam CK. Of course amemtag hapo Salam SK kuhusiana na hiyo picha hapo, na nimekusomea maneno ambayo Mwijaku ameyacomment hapo. Sasa huyu wa kuitwa Salam amekasirika kweli kweli, hajafurahia hata kidogo hicho ambacho amekuja kucomment Mwijaku, kwa sababu Salamu amekuja kumjibu kwamba taniana na wengine, usiniletee mazoea kabisa, usivuke mipaka, asante. Akamaliza hivyo wa kuitwa huyu Salam SK. Haya, wadau mbalimbali wakaja kuungana na Salamu. Huyu hapa anasema nachokupendea bosi, kunaga kumchelewesha, akizingua unamzingua, akiendelea mpe vyake. Sasa mbaya zaidi Mwijaku akarudi tena akamjibu tena, futa hii picha, sitarudia tena kusema. Umeona alicomment vile mwanzo kamjibu hapo, lakini pia Mwijaku kumbe alikuja akajibu tena baadaye na nimekusomea hapo. Lakini wadau wengine wakaendelea pia kusema, mkuu, nashangaa sana huyu mtu kila siku anambomoa Dangote na bado mmempa ubalozi wa Safibet. Kwa nini msimweke zuio mahakamani asitaje jina la Diamond mahala popote wala kumzi yake kama ambavyo wewe binafsi umeonyesha msimamo? Umeona eh? Haya bwana. Mwingine anasema bora umemwambia ukweli maana kazidi huyu mwamba. Mwingine hivi ausikiagi wewe nyumbu Mwijaku? Haya, mwingine anasema wewe umezoea kumchokonoa Diamond, anakuacha sasa, hiyo picha ina shida gani? Mwingine anasema hebu dili naye huyu hapa, hana lolote huyu bwana Mwijaku. So hiyo ndio comments za wadau mbalimbali ambao pia hawajafurahishwa na kitendo cha Mwijaku kwenda kucomment hivyo kwenye page ya Salam. So mambo ni mengi, muda ni mchache. Subscribe hapo uweze kupata story nyingi zaidi, lakini kumbuka tu Mwijaku kapigwa biti zito. Salamu hapendi mchezo mchezo, mara utani utani sijui nini. Ah, balaa huyu jamaa. Bwana, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.